Karibuni katika masomo yetu ya unajimu wa nyota. Siku ya leo nataka kuzungumzia watu wenye uwezekano mkubwa wa kupoteza hisia katika tendo au katika tendo la ndoa. Watu ambao wana uwezekano mkubwa wa kupoteza hisia katika tendo la ndoa. Somo hili la elimu ya nyota na mambo mbalimbali huwa yanajiri kwa wiki mara tatu, Jumatatu, Alhamisi na Jumapili, katika mfululizo wa vipindi vyetu vya channel ya Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota. Watu ambao wako mbioni kupoteza hisia za tendo la ndoa au kupoteza hisia za mapenzi au kutokuwa na hisia ni watu ambao wanakuwa na mahusiano mengi kwa wakati mmoja. Yani wanakuwa na mahusiano mengi kwa wakati mmoja. Wanakuwa ni watu ambao wanabadilisha, yuko na huyu, yuko na huyu, yuko na huyu, yuko na huyu. Inafika wakati anakuwa ameingia katika mkumbo wa kupoteza hisia zake za tendo au kuwa na kukosa hisia kabisa za tendo la ndoa. Na watu wengine ambao wanakuwa na kuwa na tatizo hilo ni watu ambao wanatumia, wanaita punyeto, wanajichua. Watu wanaojichua ni watu ambao wanapoteza hisia na kutokuwa na hisia za tendo la ndoa. Yaani wanahamisha hisia zao, zinakuwa hazipo kabisa katika mambo ya mapenzi. Watu wengine ambao wanapoteza hisia hizo ni watu ambao wanaoumwa bawasiri kwa muda mrefu. Wanaoumwa bawasiri kwa muda mrefu na watu ambao wamefanyiwa upasuaji wa henia. Watu ambao wamefanyiwa upasuaji wa henia. Watu hao waliofanyiwa upasuaji wa henia mara nyingi wanakuwa na uwezekano mkubwa wa kupoteza nguvu au kupoteza hisia wanapokuwa wamepona kutokana na upasuaji wanaopata. Tegemea na lile tatizo walilokuwa nalo lilikuwa kubwa, lazima kitu kama hicho kijitokeze. Watu wengine pia ambao wako hatarini kupoteza hisia za tendo la ndoa ni wale ambao wanapata maradhi ya muda mrefu ya viuno, mgongo na kiuno. Mgongo na kiuno, watu wao wakiugua kwa muda mrefu matatizo kama haya, pia wanakuwa wanapoteza hisia za mapenzi au nguvu za kiume. Watu wengine pia ambao wanapata haya matatizo ni watu ambao wanaingia katika migogoro mikubwa katika ndoa zao. Yaani wanaingia katika migogoro mikubwa sana katika ndoa yao, misukosuko, kuachana, kurudiana, kupigana, maugomvi ya kunyang'anyana mali na kila kitu. Watu hao wako hatarini kupoteza hisia zao za tendo. Wanapoteza hisia zao za tendo. Watu wengine ambao wanapoteza hisia za tendo la ndoa pia kwa haraka zaidi ni wale wanaooana nyota ya upepo na nyota ya upepo. Watu hao wakikutana katika muungano huo, mara nyingi wote wanapoteza hisia. Wakikaa muda mrefu wote wanakuwa wanapoteza hisia. Vile vile watu wengine ambao wanapoteza hisia za tendo la ndoa ni wale watu ambao wanakuwa hawatulii na mwanamume mmoja. Hawatulii na mwanamume mmoja. Baada ya muda au ukubwani anakuwa anapoteza hisia za tendo la ndoa kwa haraka zaidi. Watu wengine pia ambao wanapoteza hisia ni wale ambao wamepata ajali mbaya wakaumia sehemu mbalimbali za viungo vya karibu na sehemu za siri. Watu hao huwa wanapoteza hisia na ule muunganiko wa hisia za tendo, na mara nyingi wanakuwa hawawezi. Pia watu wengine wanaopoteza hisia za tendo la ndoa ni wale ambao wanasumbuliwa na jini wa mahaba. Jini wa mahaba anawapotezea hisia za tendo la ndoa. Watu wengi wanalalamika kutokana na tatizo hilo, na ndivyo ilivyo. Watu hawa wanakumbana na vitu kama hivyo, kwa hiyo wanapata hasara. Watu wengine ambao wanapoteza hisia za tendo la ndoa, kuna baadhi ya watu wanakuwa na maruhani wasafi, wale maruhani ambao hawapendi kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Wale maruhani ambao hawapendi kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara, utakuta wahusika ambao wana hao viumbe wanakuwa hawana hisia za tendo la ndoa, au wanakuwa na hisia siku baadhi ya siku na baadhi ya siku wanakuwa hawana hizo hisia. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia watu ambao Wanaweza kupoteza hisia za tendo la ndoa. Na mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Nitaendelea kuwaletea mada mbalimbali kwa wiki mara tatu kama kawaida yetu. Muendelee kusubscribe na kufuatilia vipindi vyetu. Na wale wenye matatizo mbalimbali yanayohusu nyota na mambo mbalimbali, ofisi zetu ziko Tanzania. Kwa wale walio nje ya nchi, tuko Dar es Salaam. Tuko sehemu moja inaitwa Kifuru. Kifuru ni iko eneo la Kinyerezi. Kwa watu wengi hawaifahamu kwa sababu ni sehemu mpya mpya. Kwa hiyo wale wenye matatizo mbalimbali basi watafika ofisini kwetu Kifuru. Watatupigia namba yetu ya simu 0713 34 09 48 na 0765 40 74 33. Namba nyingine ni 0787 43 21 48. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Niwakaribishe tena kufuatilia mwendelezo wa vipindi vyetu vya elimu ya nyota na mambo mbalimbali. Pia TikTok tufate kwa Mnajimu Kuluthumu, Instagram pia ingia utakuta Mnajimu Kuluthumu na siri za nyota, na Facebook pia utatukuta kwa jina la Mnajimu Kuluthumu na siri za nyota.